Vile mmekuwa mkinishikilia, muendelee kunishikilia mpaka kule mbele nikuwe gavana yenu, tubadilishe kaunti yetu ya Bungoma hii. Mimi naambia wale watu ambao hawanipendi, mimi naambia wale watu ambao wananiongelea mabaya, ati mimi ni mwembamba, ati kilo yangu ni kidogo. Naambia hiyo watu, kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu na kwa mapenzi ya wananchi, tutawapeleka Rivers mapema asubuhi, watakuwa wameanguka, wanalilia kwao nyumbani. Mimi naambia wale watu wasiniangalie mwili, waangalie wananchi ambao wako nyuma yangu. Mimi nabeba matumaini ya watu ya Bungoma. Vile nimeunda mashule huko kwangu huko Kimilili, ndiyo nitaunda hospitali. Mama atakuwa anaenda hospitali, akifika hospitali ugonjwa inapotea, daktari anatafuta ugonjwa, ugonjwa haipatikani. Na mama akiambiwa ugonjwa haipatikani, enda nyumbani, anakatalia hospitali, alale siku mbili, kwa sababu nitakuwa nimeunda hospitali. Ukifika unaona matumaini ya kupona. Vile nimeunda mashule kule kwangu, nitaunda hizi vocational training centers, hizi VTCs. Saa hii ukipeleka kijana kwa village polytechnic, kijana akifika hapo anarudi nyumbani, hataki kusomea hapo kwa sababu village polytechnic haikai kama ni college, inakaa kama nyumba ya mganga. Na akipiga selfie atumie girlfriend Nairobi, girlfriend ana block namba yake ya simu, anaona hakuna future hapa. Mimi nitaunda vocational training centers. Hakutakuwa na haja ya chifu kuambia wana vijana waende vocational training centers. Vijana wenyewe watakuwa wanaenda, sababu nitakuwa nimejenga, itakuwa iko sawa sawa. Kijana ukipiga selfie ukitumia girlfriend yako Nairobi, anafunga virago na kuolewa kwako, sababu anaona this is a future, this is a man who is in college. Tumeelewana? Mimi naambia wale ambao wameona kwamba mimi ni kijana mdogo sitoshi kuwa gavana ya Bungoma. Mimi naambia wale watu, hata kwa Biblia, wakati Mungu alikuwa anatafuta king kutoka kwa familia ya Yese, akaambia wale wa makuhani ambao walikuwa kwake karibu hapo, akawaambia nataka nimwagilie mafuta mtu kutoka kwa nyumba ya Yese akuwe king, akuwe kiongozi yao ya kuwapeleka mbele. Wale makuhani ambao walikuwa hapo walivaa macho ya mwanadamu, wakakuwa na fikra ya mwanadamu, wakaleta watu wanono wakubwa wakubwa wenye wako na kilo ya ule mjumbe ya Sirisia ambaye alikuwa anauza mahindi zamani. Wakaleta, wakati Mungu anawekelea mafuta, chupa haikufunguka, mafuta haikutoka. Wakaleta kila mtu, matajiri wote, chupa haikufunguka. Mpaka baadaye wakaambia Mungu ati huyu ndiye wa mwisho, hakuna yule mwingine ambaye tumewacha nje. Yule ambaye tumewacha nje peke yake ni kijana mwembamba, kilo yake haitoshi kama ya kurukuru na hafai kukaa kwa kikao hii. Mungu akamwambia akasema, yule mwenye kilo haifiki kama ya kurukuru, huyo ndio mumlete tuone. Vile alifika, chupa mafuta ilimwagika, haikumwagika. Mafuta ilitoka, haikutoka. Mimi naambia wale watu, wao wako na fikra ya uchawi ya wanadamu, lakini Mwenyezi Mungu hachagui kilo, hachagui mwili, hachagui background ya mtu. Na mimi naona Mungu ameniekelea mkono, nitakuwa gavana ya Bungoma, ndio kaunti yetu hii ibadilike, wapende wasipende. Mimi ya mwisho nawaomba mkienda kupiga kura mpaka ya mjumbe, mpaka ya seneta na mpaka na yangu ya gavana, mpaka ya rais, munipatie watu ambao ni wa imani yangu. Imani isipokuwa sawasawa, injili haiwezi kahubirika, mapepo haiwezi kafukuzwa. Kama pastor na assistant pastor pamoja na deacon sio wa imani moja. Hata ndio mama na mzee wafunganishe ndoa, wazae watoto, waishi kwa amani, lazima wakuwe ni wa imani moja. Ama namna gani?
Hawezi ukachukua pasta wa kanisa ya PAG ukampeleka akakuwa deacon, akakuwa padri kwa parish ya Misikhu. Injili itaendelea mbele kweli? Misa itasonga mbele kweli? Ndio, kama bishop ni wa Catholic mpaka unampatia padri na deacon ambayo ni wa Roman Catholic, ndio imani ikuwe sawa, injili iende mbele. Ukichukua father wa Katoliki umpatie deacon wa kanisa ya PAG, sasa ile father anasema na Yesu akachukua mkate akaumega, akaambia wanafunzi wake, kuleni hii kwa kunikumbuka. Na yule pastor wa deacon, yule wa PAG, Roho Mtakatifu inamkamata, anasema kuruba lukusa saba, kuruba kuruba lukusa saba. Injili Yesu enda mbele, siko namna hiyo. Mimi ya mwisho nikiwaomba watu ya Webuye East, mimi nawaomba, tuko na mama yenu hapa ambaye mulichagua MCA wenu, ambaye alitoroka pesa kwa wale wahuni, ambaye aliacha kununuliwa akasimama imara na mimi na ya Bungoma, ambaye watu ya Webuye East wamependa ni Didmus Wekesa Barasa. Mimi naomba yule mama msiniwache nyuma. Kwa heshima yangu mimi naomba yule mama mumushikilie. Kiti yeyote ambayo yule mama anatafuta kwa sababu yangu, kwa heshima yangu kwenu, mumupatie. And I want to assure you, the people of Webuye East, you will never walk alone. I will never leave you. Ese wa Barasa sendi mulekha, ese wa Naliaka sendi mulekha, ese wa Mufubu sendi mulekha, ese wa Namulekhwa sendi mulekha bandu bange tawe. Bandu base enye mwambele kamani basecha munane bangonakho omujumbe wenywe nalimo banjikhalakho, lakini isukusa yawata bele khubera kamani kenywe nenyokhe bakwichanga eyo okwa mafutare akwa mafutare, okwa makalama akwa makalama, okwa kumukongo akwa kumukongo, ng'ali ng'ali nakhali wele khubirira khwinywe andi basecha bamala. Lakini nama khubekhalila ngumu lero nabayera bayera munina nowulira nabalomaloma balomaloma nalirima epresa yaninile bulwale bwa sukari bwabatilile khembe bola ni shauri yao khukhwanjila kumwesi kuno naengejile kampeni yange kia namba 6. Tuko tayari, tuko tayari kunishikilia na tusonge mbele ndio tumalize kaunti yetu hii. Niko na mama hapa rafiki yangu, nataka kuja wasalimie. Niko na mama hapa rafiki yangu hakuja wasalimie, ambaye ameweka bidii ya kunitafutia kura. Wale wanamtafuta wamchukue, lakini ametoroka, amesema gavana ni Didmus Wekesa Barasa.